Vita vya kibiashara kati ya Marekani na China imeendelea kufukuta, ambapo Pentagon imetangaza kwamba Marekani iko tayari kwenda vitani na China ikiwa italazimika, kufuatia tishio la Beijing la kulipiza kisasi kwa ushuru, hatua inayozidisha mvutano katika vita vya kibiashara vinavyoendelea kati ya mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi duniani. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alifafanua msimamo wa Marekani mapema siku ya Jumatano katika mahojiano na Fox News, akijibu balozi wa China nchini Marekani ambao ulisema kwamba Beijing iko tayari kupigana aina yoyote ya vita. Tuko tayari, Hegseth alisema, akiongeza kuwa wale wanaotamani amani lazima wajiandae kwa vita. Alieleza zaidi kuwa hiyo ndio sababu Marekani inajenga upya jeshi lake na kurejesha uwezo wa kuzuia vita kupitia maadili ya kivita. Tunaishi katika dunia hatari yenye mataifa yenye nguvu yanayoinukia ambayo yana itikadi tofauti kabisa, alisema waziri huyo. Wanazidisha matumizi yao ya kijeshi kwa kasi, wanaboresha teknolojia, wanataka kuchukua nafasi ya Marekani, aliongeza waziri huyo wa ulinzi wa Marekani. Hegseth alisisitiza kuwa kudumisha nguvu za kijeshi ni jambo la msingi katika kuepuka migogoro. Iwapo tunataka kuzuia vita na China au mataifa mengine, tunapaswa kuwa na nguvu, alisema waziri huyo. Kiongozi huyo wa Pentagon pia alisisitiza kuwa rais wa Marekani Donald Trump ana uhusiano mzuri na mwenzake wa China Xi Jinping na kwamba ushirikiano na ubia utafuatwa pale inapowezekana. Hata hivyo, Hegseth alisisitiza kuwa jukumu lake kama waziri wa ulinzi ni kuhakikisha kuwa taifa hilo liko tayari kwa mapambano yoyote yanayoweza kutokea. China ilionya siku ya Jumanne usiku kuwa itachukua hatua ikiwa Marekani itaendelea kushinikiza vita vya kibiashara au vya ushuru, kufuatia uamuzi wa Trump wa kuongeza maradufu ushuru wa bidhaa za China kutoka asilimia 10 hadi 20. Ushuru huo mpya unakuja juu ya ushuru wa hadi asilimia 25 uliowekwa na utawala wa Trump kwa bidhaa za thamani ya takribani dola bilioni 370 kutoka China mnamo mwaka 2018 na mwaka 2019. Iwapo vita ndivyo Marekani inavyotaka, iwe ni vita vya ushuru, vita vya biashara au aina nyingine yoyote ya vita, tuko tayari kupigana hadi mwisho, alisema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian katika taarifa yake ambayo pia ilisisitizwa na ubalozi wa nchi hiyo. Kwa hatua ya haraka kujibu hatua za Trump, Beijing ilitangaza ongezeko la ushuru wa asilimia 10 hadi 15 kwa anuai za bidhaa za kilimo na chakula kutoka Marekani. Pia iliweka kampuni 25 za Marekani chini ya vizuizi vya uwekezaji na mauzo ya nje, ikitaja masuala ya usalama wa taifa. Aidha, Beijing imewasilisha malalamiko katika shirika la biashara duniani WTO ikidai kuwa ushuru wa Marekani unakiuka sheria za kimataifa za biashara na imetoa wito kwa Washington kutatua mgogoro huo kupitia mazungumzo. Mvutano wa kibiashara kati ya Marekani na China ulianza mnamo mwaka 2018 wakati wa muhula wa kwanza wa Trump alipoanzisha ushuru wa bidhaa za China akitaja vitendo vya biashara visivyo vya haki na wizi wa haki miliki. Hatua hiyo ilisababisha mfululizo wa kulipizana kisasi, jambo lililovuruga masoko ya kimataifa na minyororo ya ugavi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.